Ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, chifu wetu wa Ludewa Mzee Ulaya, tunaye afisa kutoka Jeshi la Polisi ambaye anasimamia dawati la jinsia, ndugu zetu wa Rafiki FM, afisa ustawi, viongozi wetu wa dini, baba wachungaji, pamoja na wageni waalikwa. Habari za mchana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asante. Basi nami nichukue fursa hii kuweza kuchangia mambo machache kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ndiyo mgeni rasmi kwenye tukio hili. Jambo la kwanza, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya na tumefika hapa salama. Sio wote ambao wamepata kibali kwa ajili ya siku ya leo. Kuna wengine wako vitandani hospitali, lakini pia kuna wengine tunavyoongea hawapo. Kwa hiyo nadhani tunashukuru, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima. Lakini jambo la pili, mimi binafsi nawashukuru sana wote ambao tumefika hapa, kwa sababu huu ni upendo wa hali ya juu. Leo ni Jumamosi, tunafahamu ni weekend, kila mtu anakuwa na majukumu, lakini kitendo cha kuacha majukumu mengine na kuja hapa, huu ndio upendo halisi. Nawashukuru sana. Tunaweza kusiwe na uwezo wa kuchangia fedha, mali, lakini kuja tu kufika hapa, kuacha majukumu yako na kufika hapa ni jambo ambalo ni zuri sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa namna ambavyo tumejumuika. Nilipata taarifa hii kupitia meneja wa redio pamoja na Ignato alifika ofisini kwangu kwa ajili ya tukio hili kunialika. Kimsingi niliwaambia kwamba mimi lazima nifike. Jumamosi nilikuwa na ratiba nyingine ya kwenda kutembelea miradi vijijini, lakini nikasema hapana, naacha hilo, lakini nakuja hapa ili niweze kushiriki na hawa ndugu zetu, kwa maana kuwapa kipaumbele. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini pia ninao mambo machache. Na mimi kwenye eneo hili la hawa ndugu zetu wenye changamoto ya ulemavu kidogo nina experience katika maeneo mawili. La kwanza, kama mnafahamu historia, miaka 2000 kule kanda ya Ziwa kulitokea changamoto ambayo wenzetu albino walikuwa wanauawa sana. Na katika Tanzania yetu nadhani ni kwamba pata taarifa kila leo matangazo, mara amekatwa mkono huyu, sio watoto wamekatwa viungo. Na kama nakumbuka, Mheshimiwa Waziri Pinda, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, akiwa bungeni alitoka na machozi, alilia kwa ajili ya matukio ambayo yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo hayo yalishatokea, lakini nini ambacho kilifanyika? Nadhani tunaweza tukashare pia experience ili na sisi tuweze kwenda nayo. Tulikaa chini tukatafakari kiini ni nini, sababu ili uweze kupata ufumbuzi wa jambo lote lazima ujue sababu ni nini. Na kwa wakati ule sababu kuu ilikuwa ni masuala ya ushirikina na masuala ya mila potofu. Achana na mambo mengine, lakini asilimia 90 yaliyokuwa yanachangia ni masuala ya ushirikina pamoja na mila potofu. Lakini pia jambo lingine ilikuwa ni swala la uchimbaji. Kule kanda ya Ziwa maeneo mengi yana maeneo kwa ajili ya uchimbaji wa madini mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa na uhusiano kati ya masuala ya mila potofu pamoja na kupata mali au kupata dhahabu au almasi kwa kupitia hawa ndugu zetu. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, wakati huo nikiwa Shinyanga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliwaita waganga wote, wale wanasema wa tiba mbadala waliitwa, lakini waliitwa viongozi wa dini wote, waliitwa viongozi wa serikali. Tukakaa mkutano mkubwa ambao tulijadiliana kwa kina, na kila upande uliweza kutoa ushauri nini ambacho kifanyike upande wa serikali. Lakini kikubwa ambacho kilionekana ni kitu kinaitwa ramli chonganishi. Ramli chonganishi. Mchimbaji, hasa wale wachimbaji wadogo, wanaenda, akifika kwa mganga anaambiwa, sasa bwana, ili shimo lako liweze kupata mali, twende utuletee kiungo mkono wa mtoto mdogo wa albino. Sasa naye akitoka pale atamtafuta kwa gharama yoyote. Lakini pia yule mganga, yule mchimbaji atatafuta watu, bwana nitafutie mkono kwa shilingi milioni 1. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile ajira fulani ambayo kimsingi ilikuwa ni tatizo. Kwa hiyo walibainishwa kwanza, waganga wote wa vienyeji wakasajiliwa, wakajulikana nani ni nani, nani sio mganga, nani ni tapeli. Lakini pia wakahusisha ngazi ya msingi kule vijijini, serikali ya kijiji pamoja na watendaji wa kijiji na viongozi ambako kule na wazee maarufu kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo akafanya mapping ya wale waganga, mganga yuko wapi, anafanya nini, na kuweza kudhibiti wale wageni wanaoingia na kutoka.
Kwa hiyo bahati nzuri ilifanyika hivyo, na wale waliobainika kimsingi walichukuliwa, zile kesi zilikuwa hazichukui muda. Mtu akibainika siku polisi mahakamani anashughulikiwa. Kwa hiyo tulienda hivyo, na nawashukuru sana kipindi cha wenzetu wachungaji.